Kilitokea nini? Sasa hivi uko na mpenzi wako mwingine.
Ndio.
Na atakuwepo.
Ngoja subiri.
Nini?
Sogea kwenye mic.
Sogea hapa, umesema ndio.
Kidogo. Ndio, yani namaanisha nitakuwa na mpenzi wangu.
Mpenzi wako unaye? Hauna mpenzi, ni haunamjua.
Nani?
Na anasikiliza, nampigia simu sasa hivi. Una mpenzi huna?
Niko single.
Jamani,
Jamani. Kweli.
huko anajitangaza single. Mimi namjua mpenzi wako na ni rafiki yangu. Kiuhalisia ndoto yake kaniambia, bwana hebu ongea na S2KIZZY anioe. Maana yake ni kama naona yuko ananizungusha kama vile nanili, unajua sehemu panaitwa Nungwi, maji huwa yanazunguka hivi. Amesema nimeingia kwenye mahusiano na Nungwi. Mbona mtoto mkali yule wanangu, binti mzuri afu mfanya biashara anajituma.
Hamna, ujue mfanyabiashara kivipi? Na unamwongelea Baba Levo.
Unataka niseme ni nani?
Usimtaje.
Unatamani kuwa kwenye ndoa na mwanamke mwenye sifa gani?
Napenda mwanamke ambaye anajituma. Cha kwanza anajielewa, anajitambua, yeye mwenyewe pia ananiheshimu.
Mm.
Alafu pia kitu kingine mtu inabidi aitambue kazi yangu ya kwanza.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu kazi zetu ujue bwana zina changamoto nyingi. Ukiona mwanamke ambaye haelewi, yani hamwezi kudumu hata wiki.
Mm.
Yeah.
Unajua mambo ya saa 9, saa 10, mara ghafla benvu mtu ana vibe, Baba Levo kakupigia simu tukaue. Mtu anaona wewe tukaue vipi? Kutakuwa na mambo mengine unajua. Kwa hiyo inabidi kwanza aelewe kazi yangu.
Mm.
Alafu pia awe anajitambua, anajielewa, mchapakazi, anamheshimu Mungu, ananiheshimu mimi.
Mm.
Yeah, nadhani vitu ni vile vile tu, lakini most ni kwamba aijue kazi yangu, kwa sababu mimi najua mahusiano yangu mengi ya nyuma alikuwa yanaharibika kutokana na kazi yangu.
Kuna mengine ni usaliti nawe.
Saliti gani?
Kuna mwingine alifumwa. Sasa hivi kweli hata huyu mwanamke analo.
Waifumaniwa.
Muongo bana Baba Levo.
Kwenye message no. Katumiwa mtu kamtumia bonge la love pale ka pop up. Simu ilivunjwa. Mimi kwa sababu unajua siwezi kweti nimfichie siri zake za nini, lakini kiuhalisia no.
Acha kufichua siri za watu. Zombi, natamani kujua role model wako kwenye kazi ni nani?
Mimi role model wangu ni yuko wako nje, lakini Tanzania wakati naanza kufanya mziki, wakati nimeanza kupenda uproducer, nilikuwa namwangalia sana Nahreel.
Mm.
Nilikuwa namwangalia, ni mtu ambaye alikuwa nikikutana naye ananishauri vitu vingi sana. Nahreel na C9 walikuwa wananishauri vitu hapa na pale.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi sana nilikuwa nawaangalia wao kama ma idol, like okay, wanafanya hiki, wanafanya hiko hivyo. Lakini baadaye nikaama nikawa nawapenda ma producer wa nje na nini na nini. Kwa inspiration ilitoka huko. Yeah.
Maproducer.
Nataka kujua aliyekisanua sasa kumfanya Zombi sasa aonekane kama bane. Hasa huyo S2KIZZY ni mtu ni nani? Ale Country Boy ambaye yeye mlikutanania wapi?
Country Boy. Country Boy, mimi nilikuwa nasoma by the way, nilikuwa shule Morogoro, nilikuwa nasoma and wakati nipo shule Morogoro, huyu hapa ni mwalimu wangu jamani.
Teacher.
Huyu ni teacher.
We.
Amenifundisha form 5 na form 6.
Mwalimu ulisema tutafika mbali, hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye pia nilikuwa shule. Mimi nilikuwa nikitoka darasani naenda labda kwenye kompyuta yake natumia kupiga. Japo teacher, lakini alikuwa anajaribu kunifichia muda nifanye mabiti, nifanye nini. Kwa hiyo alikuwa ananisupport.
Sogea, sogea, okay.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaja Dar. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka shule nakuja Dar. Dar nikija naenda kufanya tu home studio, ndo nikakutana na Country Boy. Country Boy ni mmoja kati ya mtu wa kwanza kuniamini like udogo ana kitu, unajua ile kwamba huyu noma huyu, mimi
Yeah.
Mm.
niamini mimi huyu noma. Kwa baada ya hapo watu ambao hawajui, baada ya Country Boy kuniamini mimi sana,
Yes.
Mm.
Young Lunya ndo alinitoa mimi Kinondoni akanipeleka Switch Studio.
Yeah.
Young Lunya aliponipeleka Switch Studio Quick kweli akanikubali, ndo kazi safari ilianzia pale ya music and kutoka hapa kwenda pale kwenda pale mpaka kujitegemea and stuff like that.
Mm. Producer ni watu ambao wanakaa sokoni, wanakaa jikoni kwa ajili ya kututengenezea kazi.
Ndio.
Tukiangalia Kenya kama mziki hivi umeshuka, Bongo Flava kule sasa hivi inashika nguvu sana kiasi kwamba hata wao wenyewe wanaona kama soko la kule wasanii kama wamerudi nyuma hivi.
Sana sana. Ndio.
South Africa wako kwenye soko kimataifa na wamekamata.
Ndio.
Nigeria wako kimataifa pia na wanafanya vizuri.
Ndio.
Unaiona wapi mziki wetu wa kibongobongo kufika huko ambako wenzetu sasa hivi wala hawana wasiwasi, wakisukuma tu mzigo unaenda?
Kweli. Mimi naona mbali kwa sababu nimejaribu kukaa, mimi nina project za baadhi ya wasanii, kwa mfano kama Diamond, kama Rayvanny, unajua kama Jux, na nimejaribu kushuhudia project zao ambazo wataenda kuziachia, sio ambazo zimeachiwa.
Mm. Mm. Mm.
Mikakati na nini, naona kabisa Kuna hatua ambayo tutaipiga. Kwa mfano kama zamani Kenya walikuwa ndo wanafanya vizuri huko hadi Bongo.
Yeah.
Lakini sasa hivi game imechange, sisi tunafanya vizuri. Ukiangalia ngoma zetu ziko hadi trend kwao namba 1, 2, utakuta ni Watanzania hadi wanalalamika wasanii wao.
Yeah.
Cha msingi tu saizi sisi tunatakiwa tuangalie strategy ambayo tunaweza tukaitumia, ndo ambayo tunatumia. Kwa sababu sisi kinatukosti vitu vingi. Unajua mfano kama Wakenya wenzetu wa Kiingereza pia kipo vizuri zaidi kuliko sisi.
Yeah.
Umeona? Alafu pia wenyewe kwa watu ambao wako, unajua ukienda nje Wakenya ni wengi kuliko sisi.
Yeah.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo utakuta hata Mtanzania anayeenda kufanya show kule mara nyingi anapata support kutoka Kenya labda na nchi nyingine, lakini kwa mfano kama wa Nigeria wenzetu wako wengi, afu wana support dunia nzima na nini, na wanaongea Kiingereza na nini.
Dunia nzima.
Kwa hiyo tuendelee kupushi ili tupate wasanii wengi kama wakina Diamond, kina nani, kina nani ambao wanaweza wakatuwakilisha vizuri. Tukiwa na power nje inakuwa fresh. Yeah.
That is very nice. Bana, kuna binti mmoja hapa, tuko YouTube live, eh?
Yeah.
Yes, na tuna kijiji cha kutosha, watu wanakubali sana Zombi. Kuna binti anaitwa Walda Walda.
Salute sana. Ndio.
Anasema au karudiana na Tessy. Nilikwambia huyu hapa. Soma mwenyewe hii hapa. Hii hapa, usiseme Baba Levo katunga message na kila kitu.
Hamna.
Tessy chocolate.
Ah.
Hamna.
Tessy na Zombi ni
We.
Si nilikwambia Adela.
Hamna, Tessy ni mshikaji wangu.
Nampiga sasa hivi huyu. Mshikaji wako na kati kuna muda mnakisi. Ah, okay, ni mtu akukisi na washikaji zako wewe. Sipendi hii tabia Zombi.
Hamna, Tessy ni mshikaji wangu. Wote ambao wanasema ni unajua ukaribu pia sometimes watu wanatengeneza ile kama mna mahusiano, lakini ni mtu wangu wa karibu, ni mshikaji wangu, tunashauriana vitu vingi.
Sijai kuona mtu anaongea uongo kwa sauti ndogo, najua bana.
Unajua?
Yaani anakudanganya. Bwana sikiza nikwambie, ni kitu cha kawaida wewe na Tessy kuwa na mahusiano na mnaweza hata mkazaa mtoto.
Ndio. Ni kitu cha kawaida, kwani katae? Sio tatizo.
Japokuwa Tessy alipatikana huko nyuma alikuwa labda na mahusiano na mtu mwingine na washaachana na hawatakiani kabisa. Kila mtu ana njia yake. So huwezi kumwacha aangamie na kati
Ndio. No, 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 na siwezi no, no, no,
Mbona kama umetumwa na Tessy?
nani?
Wewe.
na siwezi kukubali.
Si yuko kwenye gari hapo chini?
Jamani.
Tessy. Sasa mimi ni wako kuficha, ndio nifiche siri za S2KIZZY za nini?
Hamna, hamna, sio kweli, sio kweli. Sio kweli.
Eh bana, S2KIZZY uko na mwanao. Huu dogo huu.
Ndio.
Kila sehemu ukiwepo, either awe mbele au nyuma. Huyu dogo naye ni mbaya sana.
Sana, sana.
Basi mtambulishe ndugu yangu maki.
Ni producer na yeye.
Huyu anaitwa Tron, ni producer ambaye amefanya, ukiangalia nyimbo nyingi za Zuchu kafanya, kama kuanzia Sukari, sijui ndio yeye amefanya, mfano pia na nyimbo nyingine amefanya na Diamond, amefanya na Mbosso, kama hii nyimbo ya Mbosso Sitaki kafanya
Wow.
Yeah.
yeye. Kwa hiyo ni producer nadhani
Uzuri wa Troni Adela, uzuri wa Troni ni nje ya kuwa producer, ana idea za kukupa wewe.
Safi sana, unatengeneza watu.
Yaani anaweza kana lingoma linalia kichwani kwake, akaona hili lingoma hili ni la Baba Levo. Mimi ashaniletea ngoma nyingi sana tunagonga na huko mbele utakuja kusikia project. Na hiyo ndo sifa ya maproducer sasa hivi, kwa sababu producer kuna vitu vinaweza vikawa vinalia kichwani ndo anagonga beat.
Yeah.
Anataka mtu aviimbe vile vitu ili iendane na hiyo beat. So Troni, so bwanangu nakukubali sana.
kabisa.
Kagonga mawe ya Zuchu, mtajie mawe ambayo umegonga mawili matatu.
Mawe yako mengi, kuna Sukari ile pale Utaniua, Mbosso ile pale Sitaki, lakini imeiti watu wamesikia.
Yeah.
Pia kuna project nyingi zinakuja.
Utaniua mapenzi.
Yeah. Utaniua ya Zuchu pia.
Ipi hiyo?
Utaniua mfano niko nani?
Sikozani, sikozani.
Ah, okay. Na sitaki ya Mbosso.
Hey, hongera sana.
Sitaki pia.
Sitaki nishauri. Umesikia mawe hayo?
Wewe.
Na Sukari
Si.
Na suka suka.
iliyoenda kushindana na Shusha.
Enda kunyaribia wimbo wangu wa Shusha. Kumbe ni wewe mwehu wewe.
Kumbe producer yuko humu ndani.
Zima maiki yake mwehu mkubwa.
Sikwambie.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.